نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله سائلا: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu tunaishi ndani ya box. Fikra zetu, mitazamo yetu ipo ndani ya box. Uwezo wetu wa kufikiri unaishia pale ambapo macho yetu yanaona. Sisi ni viumbe kama tulivyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni viumbe wajinga, lakini tunajiona tunajua sana, tunajiona kwamba sisi ni werevu sana. Ndugu zangu Waislamu, dunia tunayoishi na ambayo tunashindaniana ndani ya dunia hii, ukilinganisha na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala na ulimwengu mzima, dunia hii tunayoishi ni sawasawa na punje ya mchele. Yaani ukipata fursa ya kukaa nje ya ulimwengu halafu ukaonyeshwa dunia ambayo sisi tumo, udogo wake ukilinganisha na sayari nyingine ni sawasawa na punje ya mchele. Dunia, ndugu zangu Waislamu, inaingia katika jua, jua ile ambalo tunaliona. Ili jua litosheke, dunia inaingia mara milioni 100,300,000. Yaani dunia hii mara milioni 1,300,000 ndizo zinaweza zikafikia ukubwa wa jua tunaloliona, kuonyesha udogo wa hii sayari ambayo mimi na wewe tunaishi ndani yake. Lakini sisi tunaona tumefika na hapa ndio mwisho, na dunia ni kubwa kuliko kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu, siku moja kwetu kwa masaa 24 katika sayari ya Venus, ni sawasawa na masaa 5832 ya dunia. Yaani sisi hapa mtu aishi miezi 8 katika ile sayari ndio siku moja ya kwake. Sisi hapa miezi 8, kule ni siku moja. Kuonyesha kwamba huu muda ambao tunao ndani ya sayari hii ambaye ni ndogo kuliko punje ya mchele, bado vile vile ni muda mdogo sana tuliokuwa nao. Lakini kwa sababu uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wetu wa kuona umeishia katika maeneo ambayo tumekadiriwa na Mwenyezi Mungu, basi mtu anaona kama hapa duniani kafika, maisha ni marefu sana, dunia ni kubwa sana kuliko vitu vingine, kumbe ni kitu kidogo sana katika sayari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Ndugu zangu Waislamu, aya nyingi katika Qur'an Allah anapozungumzia habari za muda na dunia, lengo lake kubwa ni kututoa sisi tunaoishi katika dunia katika box tunaloishi, ili tuone uhalisia wa maisha ya kweli na uwezo na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba umri wetu ni mfupi sana, lakini sisi hatufahamu. Mfano wa aya hizo ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na imerudia mara mbili katika Qur'an. Aya moja inasema, wa inna yawman inda rabbik, hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu, Ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni sawasawa na miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Yaani siku moja ya Mwenyezi Mungu sisi ni karne 10. Siku moja ya Mwenyezi Mungu ni karne 10. Kuonyesha kwamba maisha tulionayo haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si lolote, si chochote. Lakini si tunaona kwamba kama vile tuna mkataba na Mwenyezi Mungu, maisha yetu marefu sana. Mtu akifikisha miaka 60 anasema alhamdulillah, nimeishi sana, nimekula chumvi nyingi. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni seconds, ni sekunde tu. Lakini kwa sababu uwezo wetu wa kuona hivyo haupo, ndio maana Mwenyezi Mungu anatupigia mifano kutuzindua kutoka katika mughafala ambao sisi tupo. Aya nyingine inasema yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, Mwenyezi Mungu ndo anasimamia mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Thumma ya'ruju ilayhi, kisha mambo yanamwendea Mwenyezi Mungu. Fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, katika siku ambayo mikdari yake ni miaka 1000 kwa ile hesabu ambazo nyinyi mnazihesabu. Miaka 1000 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, siku moja ya Allah ni sawa na miaka 1000 katika hesabu zetu. Katika sayari zingine inathibitisha haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba haya masaa tulionayo sisi ni masaa yetu tunahesabu sisi kwa ajili ya kujua siku, lakini ni madogo na ni mafupi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tupo katika mughafala mkubwa sana. Ukijichunguza kila mmoja miongoni mwetu atagundua hilo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia akasema, iqtaraba linnasi hisabuhum, imewakaribia watu kufika kiyama chao, hao watakuwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hali ya kuwa wao wapo katika mghafala, bado wanabisha, bado wanapinga. Ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hawajiwi na ujumbe wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, illa stamauhu wa hum yal'abun, watausikiliza ujumbe ule hali ya kuwa wanacheza, hawapi mazingatio wala hawafuatilii. Lahiyatun qulubuhum, nyoyo zao ni zenye kupenda starehe na mambo ya kipuuzi. Huu wote ni uzindushi ndugu zangu, upo ndani ya Qur'an. Allah ameteremsha Qur'an kwa ajili ya kutuzindua tuelewe maisha yetu hapa duniani yakoje, tunakwenda wapi na vitu gani vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvifuatilie. Leo hii ukiangalia ndugu zangu Waislamu, mambo ya kipuuzi ndio ambayo yanashika hatamu katika jamii yetu. Wengi miongoni mwetu vichwa vyetu vinainamia simu zetu za mkononi. Unaangalia nini? TikTok, Instagram, Facebook. Unaangalia kitu chenye faida hakuna, ni vichekesho tu. We mwenyewe unacheka, simu yako inacheka, hakuna kitu chochote cha maana. Asilimia kubwa ya muda tunautumia katika vitu lahia vya kipuuzi kabisa. Bila kuelewa tunapoteza muda ambao ni una thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda ambao vile vile ni mdogo sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ulishawahi kujiuliza viumbe wadudu waliotajwa ndani ya Qur'an, mathalan kama nyuki? Ulishawahi kujiuliza nyuki anaishi siku ngapi? Nyuki ndugu zangu anaishi siku 30. Huyo ana bahati sana, anaishi siku 30. Ndani ya siku 30 hizo anaishi, anajenga, anazaliana, analea, anazalisha na anaacha athari. Ndani ya siku 30 hana muda wa kupoteza. Na lau tungemchukua nyuki tukamuuliza, Shekhe, vipi maisha yako? Anasema alhamdulillah, Mungu amenipa umri mrefu, nimekaa, nimezaa, nimelea, nimezalisha. Lakini sisi tunaona ameishi siku 30, siku ndogo sana. Lakini kwa mtazamo wa nyuki, kwa sababu amepewa uwezo wake wa kufikiri, anaona yale ndiyo maisha yake na ameishi muda mrefu. Hivyo hivyo ndivyo tunavyojiona sisi wanadamu, miaka 60, miaka 70, alhamdulillah. Lakini ukweli ni kwamba ukiangaliwa na viumbe wengine wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni siku moja, masaa ndio ambayo umeishi. Lakini kwa sababu tuko ndani ya box, tunashindwa kutoka tukafikiria nje ya box, tukaona uhai wetu una thamani gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Nabii Nuhu alayhi salam aliishi miaka 950, yani 1000 kasoro miaka 50. Hii maana yake nini? Maana yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Nuhu alayhi salam aliishi siku moja.
Aliishi siku moja. Na wakati Nabii Nuh alayhi salam anatolewa roho na malaikatul maut, alimuuliza kaifa wajadta dunia, umeikutaje dunia ulioishi miaka 950? Anasema ni sawasawa mtu ameingia na mlango ule wa mbele akatokea na mlango wa nyuma. Yaani kaingia katika nyumba mlango wa mbele katokea mlango wa nyuma, miaka 950. Ndivyo ambavyo anaona miaka hiyo. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba miaka yote ile ameiona ni miaka midogo kutokana na nini? Na kutokuwa na thamani ya maisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi alifananisha maisha ya dunia na mtu aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Yaani mtu ana safari ndefu, amefika sehemu amechoka, ameona kuna mti una kivuli, akasema nipumzike pale kidogo nipate nguvu niendelee na safari. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mali wali dunia, haikuwa mimi mfano wangu na dunia, inama mithli wa mithlu dunia karakibin istadhalla tahta ash-shajara, ni kama msafiri aliyejipumzisha chini ya mti, thumma raha wa tarakaha, kisha akaacha akaondoka akauacha ule mti na kivuli chake. Yani zile dakika chache unazopumzika chini ya mti ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anafananisha na maisha ulioishi duniani miaka 60, miaka 70. Lakini wengi wetu tunachukulia dunia kama ndiyo tumefika, ndio umuhimu mkubwa, bila kuelewa kwamba safari ya kwenda mbele ndiyo ndefu zaidi na ndiyo ina kuliko hii safari ambayo tunaipita mimi na wewe katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kufikia umri wa miaka 80, kwa mahesabu yale tuliyozungumza mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tumeishi masaa mawili. Miaka 80, yani kama tutafika yani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufike huko na tuwe katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umeishi masaa mawili, 2 hours. Sasa aliyefariki na miaka 60, miaka 50, miaka 30 ni masaa mangapi? Madakika tu. Lakini dunia inavyotuchukua, shetani anavyotuchukua, unahisi kwamba maisha ni marefu sana, kumbe ni mafupi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuibia siri siku ya Kiyama katika aya tuliyosoma mwanzo. Atawauliza mujrimuna wote, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, hivi niwaulizeni mlikaa miaka mingapi ardhini? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watasema Mwenyezi Mungu tulikaa siku moja au nusu siku, hatuna uhakika. Fas'alil adin, waulize wenye kuhesabu mahesabu, si hatuna uhakika, lakini uhakika tulionao ni siku moja au nusu, haizidi siku moja. Haya maneno anayesema mwanadamu labda ameishi miaka 60 70 duniani, lakini kutokana na mazingira yale sasa hivi hesabu zinamwijia, ametoka nje ya box, anaona uhakika wa umri wake, anaona uhakika wa masiku, na ndio maana anasema tumeishi siku moja au nusu siku. Kwa nini tungojee tuulizwe na Mwenyezi Mungu hayo? Kwa nini tusiwahi sasa hivi kutekeleza majukumu yetu katika muda mfupi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kumwabudu katika mambo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tumfanyie? Tunashindwa kutokana na kuhadaiwa na starehe na maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu atasema qala in labithtum illa qalilan, kumbe hamkuishi sana, yani siku moja au nusu siku. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau wallahi mngekuwa mnajua kwamba masiku yenu yako hivi, bila shaka msingefanya haya ambayo mnayafanya. Kisha nauliza swali la mwisho, anatuuliza wote, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mlidhania kwamba sisi tumewaumba tukawapeleka duniani bure tu mkacheze, mkaangalie ma TikTok, mkaangalie mpira, mkafanya comedy, mkacheke sana, mkawa watu? Tuliwapeleka duniani mkafanya shughuli hiyo? Bali tuliwapeleka duniani kuwafanyia mtihani, mkafanya ibada, mniabudu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhania tuliwaombeni bure tu mkakae bure? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba hakuna siku moja nyinyi mtarudi kwangu mimi. Swali zito ambalo kabla hatujaulizwa mimi na wewe ndugu yangu Muislam, inapasa tuyazingatie haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa yauma taqumu saa, siku ambayo kiyama kitasimama, yuqsimul mujrimuna, wataapa wale waliofanya makosa, ma labithu ghaira saa, hawajaishi duniani zaidi ya saa moja, hawajaishi duniani zaidi ya saa moja. Kadhalika kanu yufakun, hivi ndivyo walivyokuwa wakidanganyika. Saa moja tumeishi, yani wamesema ukweli kabisa. Sasa ukipiga mahesabu utakuta ni saa moja mtu ambaye ameishi chini ya miaka 80. Ndugu zangu Waislamu, haya masaa mawili ambayo tunaishi duniani ndio ambayo tunapata fursa hapo ya kudhulumiana, kudhulumiana katika mashamba, watu wanadhulumiana nyumba, wanadhulumiana katika biashara, wanadhulumiana katika mirathi, watu wanakata undugu, familia zinavunjika, ushindani katika biashara, husda zimekithiri ndani ya masaa mawili. Yote hayo yanafanyika. Lakini lau mtu angejua kwamba haya ni masaa mawili, asingekuwa na nafasi kama alivyokuwa nayo nyuki. Nyuki hana muda wa majungu, hana muda wa jambo lolote, anafanya alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu katika siku 30 na mpaka anakufa ameacha athari, ameacha na asali ambaye ina tiba ndani yake. Mimi na wewe katika haya masaa mawili tunaacha nini? Kwa nini tusiyatumie katika yale ambayo yatakuwa ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ajitathmini ametanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ajitathmini mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yakoje. Kila mmoja ajiulize ameufanyia nini Uislamu. Hata akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu atasema, ya Allah, mimi nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Hii ni swala la msingi sana. Watu wako mbali sana na dini na kutoa michango ya dini na kuhudumia Uislamu. Mtu yuko tayari kufanya kazi serikalini, kwenye mashirika ya umma mpaka anastaafu, hajawahi kukaa kikao chochote cha Kiislamu, hajawahi kushiriki jambo lote la Kiislamu, yeye na dunia tu. Utakuja kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulichangia katika Uislamu wako? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha mtu mwenye akili akasema, alkayis man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye anajihukumu yeye mwenyewe, anajilaumu yeye mwenyewe. Wa amila lima ba'da almaut, na akawa anajishughulisha sana kufanya yale ambayo atakamsaidia baada ya kifo chake, baada ya uhai wa dunia. Wal ajiz, na mtu ambaye ni ajiz, man ittabaa nafsahu hawa, ni yule ambaye nafsi yake inamwamrisha kufuata kila anachokitaka, matamanio yake ndio ambaye anamwendesha katika mgongo wa ardhi. Watamanna ala Allah, kisha akawa na matamanio kwa Mwenyezi Mungu, ghafurun rahimu, atanisamehe mimi Muislamu, nimesema la ilaha illa Allah, ataniingiza tu peponi. Tamani bila kazi, anatamani anatamani, lakini hana alichokifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Umar al-Faruq radhiyallahu anhu alisema alipoisoma aya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, pimeni uzito wa nafsi zenu na mnayoyafanya kabla hamjafika katika mizani. Ndugu zangu, leo hata magari kabla hajaenda katika mizani anapima kwanza, usifike sehemu ukapigwa faini. We tuko duniani, tupime kwanza uzito wa amali zetu kabla fariki. Je, tunayoyafanya yana uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan, kwa sababu kufanya hivyo itakurahisishia wewe utakaposimama katika hisabu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antuhasibu anfusakum alyawma, kwamba mzifanyie tathmini nafsi zenu katika siku hii ya leo. Na tuko ndani ya mwezi wa 12 wa Dhulhijja, ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Tujitathmini katika mwaka huu 40 45 tumefanya nini? Mema mangapi tumeyafanya, madhambi mangapi tumeyafanya, tunajipanga vipi na mwaka unaokuja? Ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama kila mmoja miongoni mwetu atakuwa ni mhasibu, hata kama hajasomea uhasibu, na atakuwa ni mhasibu mzuri sana. Hahitaji kupelekwa kwa wahasibu wataalamu wakakugongea na mihuri. Wewe mwenyewe utahesabu amali zako ulizozitanguliza moja baada ya nyingine. Na Mwenyezi Mungu anatuambia iqraa kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiban, inajitosheleza wewe kuwa wewe ni mhasibu wa amali ulizozifanya. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri alhakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika masiku matukufu ya mwezi wa Dhulhijja. Huu ni mwezi mtukufu na utukufu wake unatokana na ibada muhimu ya Al-Hajj. Lakini mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Kama ambavyo tunafunga mahesabu katika kalenda zingine za kidunia, basi katika kalenda ya Kiislamu vile vile tujaribu kujitathmini maisha yetu. Tathmini mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tathmini mahusiano yako na ndugu zako wa karibu. Tathmini matendo yako. Tathmini swala zako tano ambazo ndio zinakuwa kiunganishi baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna mapungufu, basi weka nia ya kuongeza juhudi ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoona, muda tulionao duniani ni mdogo sana. Kama tulivyoona, dunia ambayo tunaiona sisi ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake vingine ni sawa sawa na punje ya mchele. Dunia haina thamani yoyote, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi alionyesha nafasi ya dunia kwa Muislamu ikoje. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi, tujipinde kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitathmini katika nafsi zetu kabla haijafika siku ambayo itakuwa hakuna tena mazungumzo isipokuwa ni hesabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.